Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa NSONG'WA Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mimea asilia, kinachodumisha asili ya tiba kwa mwanadamu tangu ameanza kuwepo duniani. Kuna watu wamekuwa wakitamani kwenda leba mara moja apate watoto wawili, maana yake kuzaa mapacha. Unazaaje mapacha? Watu wengi wamekuwa wakitamani wengine aolewe na mtu ambaye ana historia ya mapacha kwao. Nikwambie kitu kimoja. Mapacha ndiyo wanapatikana kwa historia tatu, kwa njia kuu tatu. Njia ya kwanza ni historia ya kifamilia. Maana yake baba, mama kama ana historia ya kifamilia yao kwa na mapacha, unaweza ukapata mapacha, lakini sio lazima. Sio kwamba ni lazima itatokea kama umetoka kwenye historia hiyo. Inaweza ikatokea na inaweza isitokee. Hata unaweza ukawa ni pacha lakini usipate mapacha. Kwa hiyo hii ni hali ya bahati kupata mapacha, lakini ndio njia ya kwanza ya mtu kupata mapacha kwa historia ya kifamilia. Lakini njia ya pili, unaweza ukapata mapacha kwa kupandikiza hospitalini kwa njia za kisayansi. Wana mambo wanafanya kisayansi, mbegu zako unapandikizwa kwa hesabu na unapata mapacha kwa njia ya kisayansi. Lakini njia ya tatu ni njia ya kutumia dawa yenye sifa, yenye uwezo wa kupevusha mayai mawili na uweze kupata mapacha. Na hiyo dawa hakuna sehemu nyingine yote zaidi ya NSONG'WA Traditional Clinic, ambayo tuna dawa yetu inaitwa Mbasa. Mbasa ni dawa ambayo inakupa sifa mwanamke wa kuweza kupevusha mayai mawili kwa wakati mmoja, yakarutubishwa na ukapata mimba ya mapacha wawili ambao kila mmoja anakuwa kwenye mfuko wake. Maana yake kwamba hakuna historia kwamba wataungana, sio wameshikana, hata sio wameshikana kichwa, sio miguu, haitokaa itokee, kwa sababu kila mtoto anakuwa kwenye mfuko wake, kwenye sehemu yake. Kwa hiyo basi, kama una changamoto hizo na unatamani kupata mapacha, tutembelee NSONG'WA Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia. Tutakupa dawa ambayo itakupa sifa ya kupata mapacha na utaweza kufurahia maisha yako. Kila mwanamke anaweza kupevusha mayai mawili kwa bahati, lakini Mbasa ni lazima utapevusha mayai mawili utapata mapacha. Lakini inaweza kuwa na changamoto ya magonjwa ya zinaa ambayo kupelekea uwezo wa tendo la ndoa unapungua na kupelekea pengine umekuwa na changamoto mwanaume kushindwa tendo la ndoa au mwanamke kuwa na maradhi mbalimbali. Tuna dawa yetu inaitwa Bunyoro. Dawa hii ya Bunyoro inatibu matatizo ya magonjwa yote ya zinaa, inatibu kisonono sugu, inatibu kaswende sugu, inatibu pangusa, inatibu mapele sehemu za mwili, inatibu marengerenge, inatibu majipu, inatibu mapunye, lakini inatibu fungus na PID. Bunyoro ni dawa ambayo inapambana na maradhi yote ya magonjwa ya zinaa, fungus, PID, kaswende sugu. Kwa hiyo tukushauri, kama una changamoto ya namna yoyote, pata dawa hii ya Bunyoro uweze kuhangaika na maradhi haya na utashukuru kujua NSONG'WA Traditional Clinic. Ni wapi utaipata dawa hizi? Kwa mkoa wa Kilimanjaro tunapatikana Moshi, maeneo ya Kibosho Road. Lakini kwa Arusha tunapatikana Ola City karibu na kituo cha Masista. Lakini kwa Dar es Salaam tunapatikana Mbezi Mwisho, stendi ya Magufuli karibu na roundabout ya Goba. Lakini kwa Mwanza tunapatikana Buzuruga karibu na shule ya msingi. Shinyanga Kahama mjini. Simiyu Maswa Mnadani B maarufu kwa Mama Alfonsi. Lakini pia tunapatikana Dodoma mjini na Morogoro mjini, lakini tunapatikana Iringa, tunapatikana Songea, tunapatikana Mbeya Nzove karibu na Suma JKT. Lakini nje ya Tanzania tunapatikana Zambia, Ndola, Mshiri, Bonano, lakini tunapatikana DRC Congo. Chukua namba hizi uweze kutupigia, utapata msaada. Afya yako ni jukumu letu.